Hali ya afya na lishe ya watoto ndani ya halmashauri ya mji Newala imeendelea kuimarika kutokana na jamii kupata uelewa pamoja na kujitokeza kushiriki katika masuala yanayohusiana na lishe. Hayo yamebainishwa na afisa lishe wa halmashauri hiyo Bi Beatrice Saria katika kilele cha maadhimisho ya wiki ya unyonyeshaji maziwa ya mama duniani katika zahanati ya Tupendane iliyopo kata ya Tulindane, ambapo amesema inatokana na jamii kujihusisha moja kwa moja katika lishe. Aidha, ameeleza kuwa katika maadhimisho hayo wazazi 2550 wamepata elimu ya unyonyeshaji maziwa ya mama, watoto 1750 wamefanyiwa tathmini ya hali ya lishe na watoto 14 kati yao sawa na asilimia 0.8 ndio waliokutwa na ukondefu. Pamoja na wazazi 980 wenye watoto wa miezi 0 hadi 23 wamepatiwa unasihi wa ulishaji wa watoto wadogo na wachanga.
Kwa hali ya lishe kiukweli, siku zinavyoendelea mbele, tunaona hali ya lishe kwa watoto inaendelea kuimarika na watoto wanaendelea kuwa na hali nzuri, na hii ni kwa sababu wazazi wameweza kujitokeza kwa wingi katika maadhimisho tunayoyafanya kila robo, kama ni shughuli zetu za kila siku, lakini kupitia elimu ambazo tunazitoa kwenye vipindi vya redio, kwenye mikutano mbalimbali ya kijiji. Kwa hiyo tunaona yani kuna mabadiliko makubwa na kuna tofauti kubwa ya mwanzo na sasa hivi.
Kwa majina naitwa Chibwana Fadhili, natokea mtaa Tupendane, kitongoji cha Mfaranyaki. Kitu ambacho kikubwa ambacho kimenisukuma kuja hapa, najua huyu ni mtoto na kuna vitu vingi vinatokea kuhusu mtoto. Kwa hiyo nahakikisha huduma zote za kiafya ambazo zinatolewa, mimi nahakikisha nisikose, niwe mmojawapo katika huduma hizo. Yaani sitaki kumwachia mama peke yake kwa sababu sio jukumu la kwake peke yake, kwa maana yeye inaweza nikamwacha nyumbani akafanya taratibu zingine, na mimi kama kuna jukumu ambayo yanaendelea kuhusu mtoto wangu yeyote ambayo atakaye na kuwa na muda na kipindi hicho, basi lazima aje kufuatilia huduma hizo.
Kwa majina naitwa Fadhila Saidi Musa, ni mkazi wa hapa hapa Nui. Kwanza nimefurahia hii huduma ambayo tumekuja kuipata siku ya leo katika kituo chetu cha afya. Kwanza nimejifunza jinsi ya kumnyonyesha mtoto. Najua wazazi wengi wakuwa wanajua jinsi ya kumnyonyesha mtoto, kila mtu na jinsi anavyoweza kumshika mtoto, ila kupitia haya mafunzo ya leo kwa kweli nimefarijika sana na tumepata kujifunza vitu vingi, huduma nyingi. Mtoto anastahili anyonyeshwe muda wa miezi 6 bila kula chakula chochote, na tuhakikishe anamtosha sana maziwa ya mama. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi siwezi kueleza vyote sababu tumepata mafunzo mengi, ila kwa ufupi nimejifunza hivyo. Ni wasihi wa mama wenzangu na hata wababa pia linawahusu. Mtoto anakuwa haraka pale anapopewa malezi ya wazazi wote wawili. Isitoshe, tuwe na uangalifu kwa watoto, tuwalinde, tuwapende, tuwatunze. Jinsi tunavyomlea mtoto ndo jinsi atakavyokuwa kwa haraka zaidi. Wala tusiwe tunakimbilia kwamba watoto tuwalishe chakula haraka haraka, hapana, bali tujitahidi tushikilie ushauri na saa tunaopewa na madaktari.
Maadhimisho ya wiki unyonyeshaji maziwa ya mama duniani mwaka 2025 yalianza Agasti 1 mpaka Agasti 7 ikiwa yamebeba kauli mbiu isemayo "Thamini unyonyeshaji, weka mazingira wezeshi kwa mama na mtoto."